Mpenzi mtazamaji wa Channel 10, sasa wewe unafuatia kipindi cha Baragumu Live. Ni siku nyingine tunakutana tena, siku ya Jumatano, tukiwa hapa tunazungumza mada moja kuu. Lakini kumbuka kipindi hiki tunakuwa tunaangazia masuala ya kisiasa, uchumi, kijamii na mada yetu kuu ya siku. Leo hii tunakwenda kuzungumzia mada moja kuu ambayo itazungumzia maadhimisho ya siku ya usalama na afya sehemu ya kazi. Bila shaka wewe mpenzi mtazamaji ni mfanyakazi, inaweza pia ni mfanyabiashara, hiyo ni kazi pia. Ni mkulima, wewe hiyo ni kazi pia. Lakini leo hii tunazungumzia afya na usalama katika sehemu ya kazi. Je, wewe ni mfanyakazi na usalama upo vipi katika sehemu yako ya kazi? Leo ni siku tutazungumzia pamoja. Utakuwa sehemu ya kipindi hiki kupiga simu, hata kutuma ujumbe mfupi ambao utanifikia hapa, ambao utanisaidia niweze kuongoza kipindi hiki siku ya leo. Nitakayekuwa naye siku ya leo ni Dr. Abdul Salim Omar, meneja wa afya OSHA. Karibu sana.
Asante sana.
Lakini hali kadhalika tutakuwa tunamsubiri Bwana Joshua Matiko, yuko njiani anaelekea fika hapa. Atapofika ataungana na sisi mara moja. Yeye ni mkurugenzi wa mafunzo, takwimu na utafiti. Atakuwa hapa kutueleza tafiti mbalimbali ambazo amezifanya, hali kadhalika mafunzo yanayotolewa sehemu za kazi ili kuhakikisha kwamba sehemu zetu za kazi zinakuwa salama. Mimi naitwa Albert Kilala, the king of the morning show. Tunakutana hapa kuzungumza haya siku ya leo. Karibu sana.
Asante sana.
Tunapozungumza usalama katika sehemu za kazi, tunazungumza kitu gani?
Ya, asante sana ndugu mwandishi wa habari. Kwanza napenda nitoe shukrani zangu za dhati katika uongozi wa Channel 10 kwa kuweza kutukaribisha na tuweze kuja kuzungumza masuala machache kuhusiana na masuala ya afya na usalama sehemu za kazi. Kimsingi tarehe 28 mwezi Aprili tutaenda kuadhimisha siku ya afya na usalama mahali pa kazi. Na tunapozungumzia masuala ya usalama na afya mahali pa kazi, maanake moja kwa moja tunamlenga mfanyakazi au mwajiriwa pamoja na mwajiri.
Ndio.
Na moja kwa moja tunalenga, tunataka afya zao pamoja na usalama wao uweze kudumishwa. Hilo ndo swala ambalo la msingi lililotuleta hapa kwa ajili ya kuzungumzia siku hii.
Okay. Naomba hapa umezungumzia, tunazungumzia afya pamoja na usalama.
Ndio.
Nani mwenye wajibu wa kuhakikisha kwamba eneo la kazi liko salama?
Ya mwenye wajibu wa kuhakikisha kwamba eneo la kazi liko salama, kwanza kabisa tumegawanyika katika makundi matatu.
Ndio.
Kuna kitu tunasema utatu. Sisi wakala wa afya na usalama mahala pa kazi tunafanya kazi kwa kuiwakilisha serikali, ni wawakilishi wa serikali, kwa maana ya kwamba katika utatu huo kuna kuwepo na serikali, lakini katika utatu huo vile vile kuna kuwepo na mwajiri na kuna kuwepo na mwajiriwa. Kwa hiyo ili kuzingatia masuala ya usalama na afya katika sehemu za kazi, mwajiri ana wajibu wake ambao anatakiwa kuutekeleza, mfanyakazi hali kadhalika ana wajibu wake ambayo anatakiwa kutekeleza, na serikali kupitia wakala wa afya na usalama mahala pa kazi nao una wajibu wake ambao unatakiwa kutekeleza. Kwa hiyo utaona kwamba hizi pande tatu zote zina wajibu katika kuboresha masuala ya usalama na afya ili kuweza kukinga wafanyakazi wasipate magonjwa yatokanayo na kazi, lakini vile vile kuweza kupunguza ajali zinazoweza kutokana na kazi. Kwa hiyo utaona kila mmoja ana wajibu katika hilo.
Sasa tu, okay, umezungumza kwamba OSHA ambao ni wakala ambao mnawakilisha serikali.
Ndio.
Nitapenda kufahamu nyinyi jukumu lenu lipi, alafu nitaka kujua jukumu moja moja, mwajiri jukumu lake lipi na huyo mfanyakazi mwenyewe jukumu lake ni lipi. Mtu ni mmoja baada ya mwingine. OSHA kazi yako nyinyi jukumu lenu ni nini?
Yeah. OSHA kama nilivyosema kwamba anaiwakilisha serikali na anaishauri serikali katika masuala mbalimbali ya afya na usalama mahala pa kazi, lakini moja ya jukumu ambalo tunalifanya ni kufanya kaguzi maalumu na kaguzi za ujumla katika sehemu za kazi. Kwa hiyo tunakwenda katika sehemu za kazi, tunakagua, tunaona kama wanakidhi vile vigezo vya usalama na afya katika sehemu ya kazi. Lakini kuna zile kaguzi za kitaalamu ambapo tunakwenda tunakagua mitambo. Kuna wataalamu wa kukagua mitambo kama maboila, kuna kukagua vitu tunaita industrial hygiene, tunaangalia vumbi, tunaangalia mwanga uliokuwepo katika sehemu ya kazi. Kuna vitu vingine ambavyo kuna madaktari ambao wanaenda wanafanya medical examination, wanapima wafanyakazi na kuona kwa kiasi gani wanaweza wakawa wameathirika au kwa kiasi gani wanaweza wakapata magonjwa yatokana na kazi. Kwa hiyo utaona hizo ni sehemu mojawapo ambayo tunafanya kaguzi. Lakini vile vile sisi OSHA tunasaidia Wizara ya Kazi kutengeneza kanuni mbalimbali ambazo zinazohusiana na masuala ya afya na usalama sehemu za kazi, na sisi ndio tunayewajibika kuzisimamia hizo kanuni baada ya kuwa zimekwisha kutengenezwa. Lakini vile vile wakala wa afya na usalama na mahali pa kazi unatoa mafunzo mbalimbali ya usalama na afya, mafunzo ya huduma ya kwanza, jinsi ya kumhudumia mtu baada ya kupata ajali au baada ya kupata magonjwa ya ghafla katika sehemu ya kazi. Tunatoa mafunzo katika zile kamati za afya na usalama mahala pa kazi. Tunatoa mafunzo ya kufanya tathmini ya hali hatarishi katika sehemu ya kazi. Tunatoa mafunzo ya kufanya uchunguzi wa ajali zinazotokana na kazi, na tunakuza uelewa wa jamii kwa ujumla waweze kufahamu masuala ya afya na usalama ni yapi, kuanzia katika ngazi ya jamii kwa wale ambao wako mashuleni na hata kufikia kwa wafanyakazi wenyewe. Kwa hiyo utaona kwamba kuna sehemu mbalimbali, kwamba kuna sehemu ya ukaguzi, kuna sehemu ya kutunga, kuandaa kanuni, lakini vile vile kuna sehemu ya kuhakikisha kwamba tunazisimamia hizi kanuni, lakini tunawafundisha watu waweze kupata uelewa wa masuala ya afya na usalama